Mbona anatetemeka sana huyo?
Ah, bwana ana wasiwasi vijana tena.
Wasiwasi wa nini?
Ana wasiwasi gani bwana?
Mbona ana wasiwasi huyu?
Leo siku ya furaha.
Eti nashangaa ana wasiwasi, anashindwa hata kuongea.
Sisi anashinda kuongea kwenye mic.
Au sio Yanga huyu?
Yanga kutupa kabisa.
Bwana, leo mnacheza na Al Hilal. Wale jamaa wanaonekana kuwafahamu sana, lakini wanakiri kwamba Yanga mna kikosi bora sana. Wanaamini watakwenda kutoa mchezo mzuri sana. Hebu niambie kwako binafsi mchezo huu unauonaje? Mna nafasi ya kwenda kushinda ama mambo yanaweza kuwa ni magumu?
Mechi ni ngumu. Wale wapinzani wetu ni wazuri, wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri. Lakini sisi kama Yanga Afrika tunacheza katika uwanja wa nyumbani, tuna imani tutapata matokeo. Tutapata matokeo.
Ndio. Bwana Sead Ramovic itakuwa ndio mechi yake ya kwanza tunakwenda kumuona. Leo tunaweza tukashangaa surprise yoyote ile, ukashangaa Chama benchi, Max benchi, akamweka Nkane mbele kule, Kibwana Shomari akala huku. Sio kitu cha ajabu kwa sababu ni kocha mpya. Yeye atawapanga wachezaji kulingana na kile ambacho ameonyesha mazoezini. Vipi kwako ukimuona Max leo benchi, Pacome benchi, utashangaa?
Hapana, kocha leo hana jipya sana atakalotoa kwa sababu ni mgeni, wachezaji wale bado hawajanani, lakini yeye atapanga kikosi ambacho alikuwa anacheza Gamondi kwanza. Yeye ataangalia mapungufu wapi afanye kwa sababu ndio anatengeneza hii Germany kwanza.
German machine.
German machine kwanza anarekebisha kwanza. Kwa hiyo hatafanya mabadiliko makubwa sana.
Bwana ni mzee wa Young Africans akitoa madini yake hapa. Mimi ngoja nisogee kwa mwananchi hapa bwana Makawila. Bwana kwema.